Nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kukaribisha msikilizaji na mtazamaji katika mwendelezo na mfululizo wa masomo yetu mazuri ya talanta. Na kama ambavyo nilitangulia kueleza, mojawapo kati ya masomo ambayo hayajaeleweka vizuri kwa watu wengi ni somo la talanta. Na kwa neema ya Bwana kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tutakuwa na mfululizo wa vipindi kadhaa vya kuleta uelewa sahihi juu ya talanta zetu. Kwa nini ni muhimu? Nilisema ya kwamba watu wengi na hasa walio Wakristo wanachanganya sana kati ya kitu kinachoitwa karama na kitu kinachoitwa talanta. Na mada zetu mbili zilizotangulia nimejaribu kuleta uelewa na hasa kwa kuzitaja kabisa karama 28 ambazo zimetajwa katika Biblia na ambazo Roho Mtakatifu anawapatia watu katika kanisa, ili kupitia kwa uwezo huo basi huduma mbalimbali za kazi ya Mungu ziweze kutendeka katika kanisa. Huduma zote ambazo Mungu anahitaji kuona zikitendeka katika kanisa lake, uwezo huo watu wamepewa, na anayetoa uwezo huo ni Roho Mtakatifu, na uwezo huo unaitwa karama. Lakini katika swala la talanta, Mungu pia ametupatia talanta. Na kama tulivyoona katika kitabu cha Mathayo 25 ile aya ya 14 mpaka ya 30, kisa kile kinamuonyesha Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu kama msafiri, na sisi tulio watumwa wake ametupatia talanta. Na anaeleza katika mstari wa 19 ya kwamba saa yaja atakuja na atatutaka kila mmoja wetu tuweze kutoa taarifa kwa namna tulivyozitumia talanta hizi za maana sana alizotupatia Bwana. Na kama nilivyokwisha kueleza hapo nyuma, mpango wa Mungu ni kwamba kwa kila talanta aliyokupatia, kama alivyowapatia wale watumwa watatu au watumishi watatu. Kumbuka mmoja alipewa 5 na mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1, na kila mtu alipewa kadri ya uwezo wake. Na huyu bwana baada ya kuwapatia, Biblia inasema akasafiri. Naam, na tunaona kwamba yule aliyepewa 5 alienda akaziingiza katika kazi na zikazaa faida talanta nyingine 5. Na yule aliyepewa 2 na yeye pia alienda akaziingiza katika kazi na zikazaa faida nyingine 2. Lakini yule aliyepewa 1 yeye alienda akaifukia ile talanta yake, na matokeo yake Bwana anapokuja alikuta haikuzaa faida yeyote. Sasa Mungu anahitaji kuona kwa kila talanta aliyokupatia, anatamani kuona ukiingiza kazini ili izae faida. Na kwa sababu hiyo basi, ili talanta tulizopewa na Bwana zizae faida, ni lazima katika matumizi yake ya siku kwa siku, talanta yote ulionayo, iwe ni 1, ziwe 2, ziwe 5, ziwe ngapi, Mungu anatamani kuona ukiitumia talanta yako au ukizitumia talanta zako kukidhi matakwa makubwa matatu. Takwa la kwanza ni lazima hiyo talanta ulionayo uitumie kuibariki kazi ya Mungu. Takwa la pili ni lazima utumie hiyo talanta ulionayo kuyabariki maisha yako mwenyewe, na wale tulio na familia, maisha yako ni pamoja na maisha ya familia yako. Lakini pia takwa la tatu la Mungu kwetu katika matumizi ya talanta alizotupatia ni kuona tukizitumia kuwabariki wanadamu wenzetu. Mwandishi mmoja maarufu wa vitabu aitwaye Ellen G. White anapoandika katika moja ya vitabu vyake kinachoitwa Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 197, anasema maneno haya: nilionyeshwa kwamba mfano wa talanta haujaeleweka kikamilifu. Somo hili muhimu lilitolewa kwa wanafunzi kwa manufaa ya Wakristo wanaoishi katika siku za mwisho. Narudia nukuu hii, nilionyeshwa kwamba mfano wa talanta haujaeleweka kikamilifu. Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe na mimi tuweze kuuelewa mfano huu, tuweze kuelewa talanta tulizonazo, tuweze kuelewa talanta tena tuzielewe kikamilifu. Na anasema somo hili muhimu. Kwa hiyo uelewa wa talanta ni moja kati ya masomo Moja kati ya mambo muhimu katika maisha ya kila mwanadamu. Somo hili muhimu lilitolewa kwa wanafunzi kwa manufaa ya Wakristo wanaoishi katika siku za mwisho. Nakumbuka wewe na mimi ndiyo wale tunaoishi katika siku za mwisho, siku za mwisho. Wewe mfano huu haukutolewa tu kwa Wakristo kwa sababu matumizi ya talanta yanahitajika kudhihirika kwa kila mwanadamu. Maana Mungu amempatia kila mwanadamu talanta, na mpango wake ni kuona kila talanta uliyopewa basi ukiitumia vizuri: moja, kuibariki kazi ya Mungu; mbili, kuyabariki maisha yako; na tatu, kuwabariki wanadamu wengine. Kila mmoja anapaswa kutambua kuwa talanta aliyokupa Bwana anatamani kuona ukiingiza kazini ili ipate kuzaa faida. Jambo hili kwa Bwana ni jambo nyeti. Jambo hili la kuingiza talanta yako katika kazi ili izae faida ni jambo nyeti, kwa sababu katika mfano tuliouona wa wale watumwa watatu, Bwana aliwapongeza wale walioziingiza talanta zao katika kazi na zikazaa faida, na alimlaumu yule ambaye hakuiingiza talanta yake katika kazi na matokeo yake haikuzaa faida. Na ndiyo maana mwisho Bwana aliamuru hata hiyo moja aliyo nayo aweze kunyang'anywa, aweze kunyang'anywa. Kristo ni mwanzilishi wa ukweli wote. Kila dhana nzuri, kila wazo la hekima, kila uwezo na talanta ya wanadamu ni zawadi ya Kristo kwetu. Kwa hiyo kumbuka, talanta ulionayo au ulizonazo ni zawadi ya Kristo, ni zawadi ya Mungu kwetu, na yeye ndiye aliyetupatia, na kwa sababu ametupatia, anahitaji kuona tukiziingiza katika matumizi. Mwandishi huyu ambaye nimenukuu habari zake anayeitwa Ellen G. White, katika kitabu chake kingine kinachoitwa The Great Controversy, katika ukurasa wa 487 anasema maneno haya: katika hukumu, matumizi ya kila talanta yatachunguzwa kwa kina na kikamilifu. Kwamba Mungu anapokuja, kumbuka iko siku inakuja ambayo tutasimamishwa kila mmoja wetu katika hukumu. Na miongoni mwa mambo ambayo Mungu anasema ameshatujulisha ya kwamba atayachunguza kwa ukamilifu namna tulivyoyatumia ni uwezo wa talanta alizotupatia. Na ndiyo maana katika kitabu chake hiki nilichokinukuu cha The Great Controversy katika ukurasa ule wa 487 anasema katika hukumu matumizi ya kila talanta yatachunguzwa kwa kina na kikamilifu. Na ndiyo maana imenilazimu kuwa na mada hizi au kuleta mada hizi kwako ili zikusaidie kuelewa talanta ulizo nazo, na mnayumkini hata kama huko nyuma ulikuwa usumii ipasavyo, kupitia kwa uelewa utakaopata kupitia kwa mada hizi, kadri utakavyoendelea kujifunza, basi uweze kutumia talanta zako kukidhi matakwa makubwa matatu ya Mungu katika maisha haya. Kumbuka kutumia kwa ajili ya kuibariki kazi yake. Kumbuka kutumia talanta hizo kubariki maisha yako. Kumbuka pia kutumia talanta zako alizokupatia Bwana kuwabariki wanadamu wengine. Kwa hiyo matumizi ya kila talanta yatachunguzwa kwa kina na kikamilifu. Je, tumeboresha na kuongeza fursa na nguvu tulizopewa na Mungu katika mikono yetu, mioyo yetu na akili zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya mibaraka kwa ulimwengu wote unaotuzunguka? Kwamba Mungu baada ya kutupatia talanta hizi anatamani kuona tukitumia kila fursa anayotupatia, lakini pia akili alizotupatia, lakini pia na nguvu alizotupatia kuhakikisha kwamba tunakuwa baraka kwa dunia, tunakuwa baraka kwa wanadamu, lakini pia tunakuwa baraka kwa kazi yake. Naam, na ili tuweze kutumia talanta zetu vizuri, tunamhitaji Mungu awe pamoja nasi. Naam, na ndiyo maana yuko tayari kutupatia Roho yake Mtakatifu ili atusaidie kila mmoja wetu kutumia kila talanta, lakini pia kutumia kila karama aliyotupatia kwa ajili ya utukufu wake. Sasa katika majaliwa ya Mungu aliyowapatia wanadamu kama talanta, ametupatia talanta kuu nane. Ametupatia talanta kuu nane. Na leo tutaanza sehemu ya kwanza ya talanta ya kwanza. Yako mengi ya kujifunza. Talanta ya kwanza ambayo Mungu ametupatia wanadamu wote Ni talanta ya nguvu. Talanta ya nguvu. Kumbuka, nguvu ni talanta kutoka kwa Bwana kwa kila mwanadamu. Na talanta hii Mungu ametupatia kwa viwango tofauti. Na ndiyo maana hata kama mkiwa hapo watu 100, 200, 300, 400, 500, mkileta mzani na kupimwa nguvu zenu, mtakuta yuko aliye nazo nyingi kuliko wengine wote. Lakini pia bado mtakuta walionazo za wastani na mtakuta wako walionazo kidogo, na yumkini yule aliyenazo kidogo kuliko wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupatia talanta hii ya maana sana kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kazi yake, maisha yetu wenyewe na kuwabariki wanadamu wengine, na ametupatia kwa kiwango tofauti, kiwango tofauti. Na Mungu anatamani kuona tukitumia nguvu zetu vizuri, tumia nguvu zetu vizuri. Kumbuka, baada ya anguko, baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, miongoni mwa vitu ambavyo shetani ameviteka ili wanadamu waweze kuvitumia vibaya ni nguvu zao, ni nguvu zetu. Yeye anatamani kuona tukitumia nguvu zetu kuyafanya mambo yake, kuendeleza, kujenga ufalme kwa kutenda mabaya, kwa kupiga watu, kubaka watu, kuibia watu na mambo mengine yanayofanana namna hiyo. Lakini Mungu anatamani kuona ya kwamba tutumie nguvu hizi alizotupatia kwa kutenda yaliyo mema, kuibariki kazi yake, kuyabariki maisha yetu na kuwabariki wanadamu wengine. Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika swala zima la kumkomboa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, miongoni mwa vitu vilivyokombolewa pia ni pamoja na nguvu zetu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ile aya ya 5, Bwana anasema maneno haya: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu anatamani kuona kikidhihirisha ya kwamba tunampenda ni pamoja na matumizi ya nguvu zetu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametupatia nguvu kama talanta, na anatamani kuona tukiitumia vizuri kuibariki kazi yake, kuyabariki maisha yetu, lakini pia kuwabariki wanadamu wengine. Kwa hiyo katika upendo wetu kwa Mungu, nguvu zetu pia lazima zidhihirishe, pamoja na mambo mengine ambayo Bwana ametupatia kama majaliwa, kama talanta na hata kama karama. Anatamani kuona talanta hii ya nguvu tukiitumia kudhihirisha ya kwamba tunampenda Mungu, tunampenda Mungu. Na hilo lilitamkwa katika Agano la Kale, lakini bado Yesu pia katika Agano Jipya anarudia tena katika kitabu cha Luka sura ya 10 na ile aya ya 27. Luka 10:27, Yesu anasema maneno haya. Yesu, Biblia inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Narudia katika kitabu cha Luka sura ya 10 aya ya 27, Mungu bado anasisitiza namna ambavyo tunatakiwa kutumia talanta ya nguvu kudhihirisha, kuonyesha ya kwamba tunampenda. Na ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako umpende kama nafsi yako. Kwa hiyo Mungu anasisitiza, Biblia katika Agano la Kale, naam, aliwataka wanadamu kudhihirisha upendo wao kwake kwa kutumia nguvu zao pia zidhihirisha. Lakini pia katika Agano Jipya leo anahitaji bado tutumie nguvu zetu kudhihirisha ya kwamba tunampenda, bado tunampenda. Na ili hilo lifanyike, basi namna gani sasa tunaweza kutumia nguvu zetu kuibariki kazi ya Mungu, kudhihirisha ya kwamba tunampenda huyu Mungu? Lazima udhihirisho huo uonekane katika kutumia nguvu zetu katika kuifanya kazi yake, katika kuifanya kazi yake. Na kumbuka, kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa na kila mwanadamu anayemwamini, kila mwanadamu anayemwamini. Pamoja na changamoto tunaweza kukumbana nazo katika kumtumikia Bwana, lakini bado Mungu maadamu amekupatia nguvu, anakudai utumishi kwa ajili yake, anadai utumishi wako kwa ajili yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 aya ya 58, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ile aya ya 58, Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, siku zote. Kwamba Mungu anatutaka, kwa sababu ametupatia nguvu, tushiriki kuifanya kazi yake, si tu kwa nyakati fulani fulani, hapana, bali siku Zote, siku zote. Pamoja na changamoto tunaweza kukumbana nazo, magumu tunaweza kukumbana nayo, adha tunaweza kukumbana nazo, masumbufu tunaweza kukumbana nayo, lakini Bwana anasema kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana. Na niwakumbushe ya kwamba kuna watu wanaodhani ya kwamba swala la kufanya kazi ya Mungu ni swala ambalo wamepewa watu fulani, ni jambo ambalo wamepewa watu fulani. Baadhi wanadhani kazi hiyo ni kazi ya wachungaji, wengine wanadhani kazi hiyo ni kazi ya wainjilisti, wengine wanadhani kazi hiyo ni kazi ya makatekista, kazi ya mashemasi. Wengine wanadhani kazi hiyo ni kazi ya wale wanaoitwa viongozi wa kanisa. Hapana, kazi ya kumtumikia Mungu na kila mmoja kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu amekupatia nguvu, naam, ni wajibu wa kila mmoja anayemwamini. Na hilo linathibitishwa kwa maneno ya Yesu mwenyewe kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na ile aya ya 12. Yohana 14:12, Yesu anasema maneno haya: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, yeye akimaanisha mmoja mmoja, mtu yeyote mmoja mmoja anayemwamini Yesu. Yesu anasema kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hayo ni maneno ya Yesu, ya kwamba kila mwanadamu anayemwamini huyu Yesu lazima ashiriki kufanya kazi yake. Ashiriki kufanya kazi yake. Maana Yesu anasema amini amini nawaambieni, yeye aniamini, sio wao kana kwamba ni wengi. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu wajibu wa kumtumikia Mungu, Mungu ameutoa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa maneno mengine, hapo ulipo wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kumbuka unayo kazi ya Mungu ya kufanya, na hiyo kazi imekupasa uifanye wewe, na hiyo kazi yumkini usipoifanya haitafanywa na mwingine, maana ni kazi yako, maana ni kazi yako. Na Yesu anasema wale wote wanaomwamini lazima washiriki kufanya kazi yake. Na kwa kuwa Mungu amekupatia nguvu, madai haya ni ya haki na ya kweli na ya hakika kwako. Haya madai ya Mungu, haya madai ya Mungu. Na kwa sababu Yesu anasema kila anayemwamini lazima afanye kazi yake, tena zile kazi ambazo yeye mwenyewe alizifanya, alafu na kubwa kuliko hizo alizofanya. Sasa swali ni hili, Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi gani? Na ambazo kila anayemwamini, haijalishi ni mwanamume, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mzee, ni mtu mzima au ni kijana, unatakiwa kuzifanya, unatakiwa kuzifanya. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, tukisoma Mathayo 4 na ile aya ya 23, Biblia inasema neno haya, Biblia inasema neno haya, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi kubwa tatu. Kazi yake ya kwanza, kwa kuwa naye alikuwa na nguvu, alizunguka huko na huko. Moja, akifundisha; mbili, akihubiri; na tatu, akiwahudumia wanadamu waliokuwa wahitaji. Waliokuwa wahitaji. Swali ni hili, je, kazi yake iliishia tu Galilaya? Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 na ile aya ya 35, Mathayo 9 aya 35, Biblia inasema na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Kwa hiyo hakuishia tu Galilaya. Kwa nini? Kwa sababu na yeye alikuwa amepewa talanta ya nguvu, na hivyo alikuwa nguvu zake Yesu alikwenda huko na huko. Alikwenda huko na huko katika Galilaya yote, akamaliza, akaenda katika miji yote na katika vijiji, na akifanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza akifundisha, jambo la pili akihubiri, jambo la tatu akiwahudumia wale walio wahitaji kwa aina zake, wakiwemo wagonjwa aliokutana nao Yesu aliwaponya, wakiwemo wenye njaa aliokutana nao Yesu aliwalisha, na hata wale waliokufa waliopata bahati ya kukutana naye kwa namna moja au nyingine, Yesu aliwasaidia, Yesu aliwafanya kuishi tena, kuishi tena. Kwa hiyo hata leo kama anavyoagiza, kwa sababu ametupatia talanta ya nguvu, anataka sisi nasi tushiriki katika kazi aliyoifanya, tushiriki kuwafundisha wengine. Kufundisha ni pamoja na kuwa na muda wa kutoka kwenda kwa marafiki zako, kwenda kwa majirani zako, Kwenda kwa ndugu zako, kwenda kwa wafanyakazi wenzako, kwenda kwa wakulima wenzako, kwenda kwa wafanyabiashara wenzako, kwenda kwa wanafunzi wenzako, kwenda kwa wanachuo wenzako na kwa wanadamu wengine, kujifunza nao neno la Mungu, kuongea nao juu ya ukweli wa neno la Mungu, neno la Mungu. Lakini pia kufundisha ni pamoja na kununua masomo mbalimbali na vitabu mbalimbali na kuwapa watu, kuwagawia, ili wasome. Kupitia kwa kusoma huko, basi watakutana na ukweli wa neno la Mungu unaookoa. Na unapofanya hayo, wewe utakuwa unashirikiana na Yesu kufanya kazi yake ya kwanza ya kufundisha. Lakini pamoja na kufundisha, Yesu anataka pia tushiriki katika kazi yake ya pili aliyoifanya ya kuhubiri. Kwa hiyo ziko nyakati unaweza kwenda mahala kama mhubiri. Unaweza kwenda kufungua kazi mahala fulani, kazi ya Mungu, kuonyesha kazi ya Mungu huko. Unaweza kutuma mtu kwenda kufungua kazi huko, na wewe unamgharamia, na wewe unamlipa huko huko mjini, kwenye biashara zako, kwenye ofisi yako, lakini hali ukiunga mkono injili kuhubiriwa, injili kuhubiriwa. Lakini basi kazi ya tatu ambayo bado Yesu anataka kila mmoja wetu ashiriki kuifanya ni kazi ya kuwahudumia wale walio wahitaji. Maana yeye aliwahudumia wahitaji waliokuwa na njaa, Yesu aliwashibisha. Na waliokuwa wagonjwa, Yesu aliwaponya. Nikukumbushe rafiki yangu na msikilizaji wangu ya kwamba unajua hata Yesu atakaporudi, Yesu anapokuja, miongoni mwa mambo ambayo atatutaka tuyaeleze, tuyatolee taarifa, ni namna ambavyo tuliwagusa wale waliokuwa wahitaji tuliopata nafasi ya kukutana nao. Wale wahitaji wengine waliotujilia katika nyumba zetu, wengine walitujilia katika ofisi zetu, mahala petu pa kazi kwa jinsi yake. Wengine walitujilia hata katika mashamba yetu, wakihitaji msaada wetu, wakihitaji msaada wetu. Je, tulikuwa tayari kuwasaidia? Je, tulisimama kuwa baraka kwao? Kuwa baraka kwao. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 ukianzia aya ile ya 31 mpaka ile ya 45, 31 mpaka 45, neno lasoma maneno haya: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye. Hapo Yesu anapokuja, Biblia inasema ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mataifa yote. Kumbuka, mataifa ni pamoja na uwepo wako, ni pamoja na uwepo wangu, wanadamu wote. Kwa maneno mengine, Biblia inasema wanadamu hawa sasa wanapokusanyika mbele za Yesu, Yesu atawabagua kama vile mchungaji anavyobagua, anavyotenga mbuzi na kondoo. Biblia inaendelea kusema maneno hayo, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kwa atawabagua kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Mnafahamu kondoo na mbuzi na walivyo na sifa tofauti. Walivyo na sifa tofauti. Aya, Biblia inaendelea kusema katika aya 34, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa nini awaambie maneno hayo? Aya 35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Aya 40, Biblia maneno haya, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo swala la kuwa baraka kwa wale walio wahitaji, kuwasaidia wale walio wahitaji, ilikuwa ni moja ya kazi aliyoifanya Yesu, na ni moja ya kazi muhimu anayotakiwa kuifanya kila anayeitwa mfuasi wa Yesu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao leo hii wengi wetu tumetawaliwa na ubinafsi. Tunatawaliwa na ubinafsi. Tumetawaliwa na ubinafsi.
Tunatimiza moja kati ya dalili za siku za mwisho ambayo Biblia imeeleza katika mambo ya katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 kianzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Moja kati ya dalili au mambo yatakayoonekana katika maisha ya wanadamu wa siku za mwisho ni kujipenda wenyewe, ni kutawaliwa na ubinafsi. Sasa wakati mambo haya yakitokea kwa wanadamu wengine, wewe na mimi tunaodai kumcha Mungu, tunaodai kumpenda Mungu, Bwana anataka tushinde ubinafsi wetu. Bwana anataka tuwe tayari kuwabariki walio wahitaji kwa changamoto zao, kwa mahitaji walionayo yaliyo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo kila unapomtendea jema mtu fulani, bila kujali unamfahamu au umfahamu, bila kujali ni ndugu yako au si ndugu yako, bila kujali ni rafiki yako au sio rafiki yako, bila kujali ni mfanyakazi mwenzako, mfanyabiashara mwenzako au vingine vyovyote, kumbuka kila mwanadamu ni mali ya Mungu na kila mwanadamu ni wa thamani kwa Mungu. Mguso wowote wa jambo jema unalomtendea huyo mwanadamu, kumbuka mwisho wa siku unayemtendea ni Yesu. Lakini katika hali hiyo pia lazima tutambue ya kwamba kila aina ya ubaya, yale mabaya tunayotenda kwa wanadamu wengine tunawatendea mabaya kwa kusema huyu sio kabila langu, tendea ubaya kwa kusema huyu sio ndugu yangu, tendea ubaya kwa kusema huyu sio muumini mwenzangu, tendea ubaya kwa kusema simujui atokako wala aendako. Naam, hata ule ubaya unaotenda tu pale nyumbani, iwe ni kwa watoto wako, ule ubaya unaotenda pale nyumbani, iwe ni kwa mke wako, ule ubaya unaotenda pale nyumbani, iwe ni kwa mume wako, mwisho wa siku anayetendewa ubaya huo ni Yesu. Kama ambavyo kila jema unalolitenda kwa mwanadamu awaye yote, iwe ni kwa mtoto wako, iwe ni kwa mume wako, iwe ni kwa mke wako, mwisho wa siku anayetendewa huo wema ni Yesu. Huo wema ni Yesu. Na kwa sababu hiyo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka nikukumbusha ya kwamba kwa sababu Bwana ametupatia talanta ya nguvu, anahitaji kuona tukishiriki katika swala zima la kuifanya kazi yake, kushiriki katika swala zima la kuifanya kazi yake. Yesu ni kielelezo chetu katika utendaji wa kazi, kwa sababu alikuwa na nguvu, aliwajibika katika kazi. Ndiyo maana alitembea huko na huko kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini hakuishia tu hapo, bado alitumia nguvu zake pia kufanya kazi mbalimbali za maisha kama seremala katika meza ya baba yake, lakini pia alitumia nguvu zake hizo kuwa baraka kwa wanadamu wengine. Na nataka na sisi pia leo hii tukumbuke, kwa kuwa Bwana ametupatia talanta ya nguvu, lazima tutumike katika kufanya kazi yake. Niseme hili ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu, wale wote wanaomtumikia Bwana, miongoni mwa mambo makubwa ambayo Bwana anayatenda kwao ni kudhihirisha upendo wake kwao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawapenda wale wanaomtumikia. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 12 na ile aya ya 26. Yohana 12 na ile aya ya 26, Yesu anasema maneno haya. Yohana 12:26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Kwa hiyo Yesu anaeleza wazi kwamba wale wanaomtumikia, kwa sababu amewapatia talanta ya nguvu, na wanatumia nguvu zao kuibariki kazi ya Mungu, wanatumia nguvu zao kuyabariki maisha yao, wanatumia nguvu zao kuwabariki wanadamu wengine, wanakuwa watumishi wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Bwana anasema hawa watu, Bwana anasema hawa watu Bwana atawaheshimu. Na ili uheshimiwe na Mungu lazima umtumikie. Na nikukumbusha ya kwamba Mungu anawaheshimu wanaomtumikia kwa maisha haya, lakini heshima hiyo haitaishia tu kwa maisha haya, kwa sababu ya kuwapenda na kwa kuwa wamekubali kumtumikia, mwisho wa wakati atawapatia heshima kubwa kuliko nyingine zote za kuwakaribisha kuwa warithi katika ufalme wake. Swali ni hili: je, wale ambao wamepewa talanta ya nguvu na talanta nyingine mbalimbali, lakini hawazitumii kumtumikia Mungu, mwisho wa siku hatima yao itakuwaje? Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 60, Isaya sura ya 60, Bwana amekwisha kueleza tayari hatima ya wanadamu wasiotaka kumtumikia. Bwana amewajalia kuwapa karama, hawamtumikii kwa karama zao. Bwana amewajalia kuwapa talanta na hawamtumikii Bwana kwa talanta zao. Bwana anasema nini juu ya watu wa namna hiyo? Anasema nini?
Anasema nilikumbuka katika Yohana 14 12 aya 26, Bwana anawapenda na anawaheshimu wanaomtumikia. Swali ni hili, wasiomtumikia wao hatima yao itakuwaje? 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 Katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ile aya ya 12, Biblia inasema neno haya: kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Narudia tena, Isaya 60 na ile aya ya 12, Bwana anasema kwa maana kila taifa likiwemo taifa la Tanzania, na katika ufalme, na katika kila ufalme wa watu, ufalme wa watu, haijalishi ni ufalme wa Wachaga, haijalishi ni ule wa Wasukuma, haijalishi ni ule wa Wanyakyusa, haijalishi ni ule wa Wagogo, haijalishi ni ule wa Wamakonde, haijalishi ni ule wa Wakuria, haijalishi ni ule wa Waha, haijalishi ni ule wa Wahaya, ufalme wowote, Bwana anasema mtu asiyemtumikia mtu huyo ataangamia. Kwa maneno mengine, mtu huyo ataokolewa, hataokolewa, hataokolewa. Kwa hiyo Mungu ameahidi wale wote wasiotaka kumtumikia kwa majaliwa ya karama na talanta alizowapatia Bwana, watu hawa hawataokolewa, watu hawa wataangamia. Na Bwana anasema watu hawa wataharibiwa kabisa. Na ndiyo maana mwisho wa wakati, kwa kuwa hawakumtumikia Bwana, hao hawakumpenda, na kwa kuwa hawakumpenda Bwana, Bwana hawezi kuwaheshimu. Wale wanaomtumikia Bwana anasema wao anawaheshimu, na mwisho atawapa heshima kubwa kabisa kuliko nyingine zote katika maisha haya, heshima ya kuwakaribisha kuwa warithi pamoja naye katika ufalme wake. Na wale wasiotaka kumtumikia Bwana anasema hao wataangamia, hao wataharibiwa. Na ndiyo maana mwisho wa yote watateketezwa kwa moto, yaani wataonekana ni kama takataka, ni kama uchafu ambao haustahili kuwepo tena, haustahili kuwepo tena, haustahili kuwepo tena. Kwa hiyo nakutia moyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa talanta ya nguvu aliyokupatia Bwana, tafadhali, pamoja na mengine mengi unayoyafanya, kumbuka kuitumia kuibariki kazi yake. Ukiitumia talanta yako ya nguvu kuibariki kazi ya Mungu, Bwana atakupenda, Bwana atakuheshimu, na mwisho atakupatia heshima kubwa kuliko nyingine zote ya kukaribisha kuingia katika ufalme wake. Lakini usipoitumia talanta hiyo kuibariki kazi ya Mungu, ukaizika kwa mambo yako na mambo mengine mabaya ya dhambi katika dunia hii, Bwana atakapokuja, kumbuka utaangamia, na kumbuka utateketezwa na kuharibiwa kabisa. Na kutia moyo, tunapomalizia sehemu yetu ya kwanza ya kutumia talanta ya nguvu katika swala kuibariki kazi ya Mungu, kabla tuingie katika sehemu ya pili ya kutumia talanta ya nguvu kuyabariki maisha yetu, fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi kumchagua Bwana, kumpenda Bwana na kuwa tayari kumtumikia Bwana. Akubariki, na tuombe tunapofikia mwisho wa somo letu la leo. Bwana, asante kwa majaliwa yako mbalimbali uliyotupatia kwa maisha haya, ikiwemo talanta ya kwanza, talanta ya maana kabisa, talanta ya nguvu. Na wewe umetamani kuona kwa kila talanta uliyotupatia pamoja na mambo mengine, lakini tuitumie kuibariki kazi yako. Hebu msaidie msikilizaji na mtazamaji wangu uliyempatia nguvu Bwana kwa kiwango ulichomjalia, kuwa tayari kuitumia talanta hii kuibariki kazi yako, na kwa kufanya hivyo Mungu umpende, Mungu umheshimu, na mwisho umtayarishe kwa ajili ya kuwa mrithi katika ufalme wako. Ndivyo ninavyoomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.